Kutoa wito kwa serikali yetu pendwa, serikali ya awamu ya sita chini ya mwanamama shupavu na mwanamama hodari, rais mwenye huruma, mwenye upendo, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kuwatazama kwa jicho la huruma hawa ndugu zetu watu takriban 74 ambao wamewekeza katika kiwanda au kampuni ya Mr. Kuku kwa minajili ya kuweza kwenda ibada ya hija na hatimaye ndoto zao zikapeperuka na njia. Tuna surprise ya kuongezeka kwa nafasi mbili. Takbir! Takbir! Nafasi hizi mbili zimeongezeka vipi? Tuna taasisi mbili zinazopeleka watu hija, tumeketi nao hivi punde. Taasisi ya kwanza inaitwa Ajwa. Wao tumekubaliana tuwape nafasi ya watu watano, nao wakasema wanatoa ofa, wanamchukua mtu mmoja. Takbir! Taasisi ya pili Manasikul Hajji wal Umrah, nao tunawapa nafasi tano zilizosalia, na wao pia wanatoa nafasi ya mtu mmoja. Takbir! Nitumie fursa hii kuzishukuru taasisi hizi mbili, taasisi ya Ajwa ambayo iko chini ya mashekhe wakubwa kina Sheikh Mselem Ali na wengine, kwa kukubali kumpeleka mtu mmoja wa ziada kwa sisi kuwapa nafasi tano, lakini pia taasisi ya Manasikul Hajji wal Umrah chini ya mashekhe wasomi akina Shekhe Njuki na wengine wengi. Tunawashukuru pia kwa kitendo cha kuwapa nafasi tano na wao wanaongeza nafasi moja. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa serikali yetu pendwa, serikali ya awamu ya sita chini ya mwanamama shupavu na mwanamama hodari, rais mwenye huruma, mwenye upendo, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kuwatazama kwa jicho la huruma hawa ndugu zetu watu takriban 74 ambao wamewekeza katika kiwanda au kampuni ya Mr. Kuku kwa minajili ya kuweza kwenda ibada ya hija na hatimaye ndoto zao zikapeperuka. Sisi Al-Hikma Foundation leo tumejitokeza kuwachukua watu 10, na 10 hao ndani yake pamezalika wawili. Hii ni sawa kabisa na slogan yetu ya mwaka huu, Qur'ani ni kitabu cha ajabu, herufi moja thawabu 10, yaani moja kwa 10, na hatimaye leo moja imezaa 12. Rais wetu mpendwa, tunakupenda, tunakutakia kila la kheri. Tunajua wewe ni mtu mwema, unafanya kheri nyingi. Tunakuomba ikikupendeza, kama si ndani ya mwaka huu basi hata mwakani, uwasaidie hawa ndugu zetu, akina mama hawa, wajane wengine, watu wazima na akina baba pia, ambao pesa zao zimeweza kupotea kwa namna moja ama nyingine katika kuwekeza katika kampuni ya Mr. Kuku. Nitoe tena wito kwa wadau mbalimbali, wahisani mbalimbali, taasisi mbalimbali zinazopeleka watu hija. Si vibaya nanyi mkasema mnamchukua mtu mmoja moja, wallahi kheri na baraka zitakuwa nyingi sana kwenu. Shukrani nyingi kwa mashekhe zetu, Shekhe Taha Suleiman Bane, Shekhe Mbwana Urari, Shekhe Abdul Wakati, Sheikh Muhammad Maruf Kibabu, Sheikh Khalid Sinani, Sheikh Ali Asa na mashekhe mbalimbali ambao leo wamejitokeza kutusaidia kusimamia hili jambo ipasavyo. Shukrani kwenu nyinyi nyote wahanga kwa kujitokeza kwenu, kwani msingekuja hata hizi kura zisingeweza kupigwa.
Mwisho, waandishi wa habari tunawashukuru sana zaidi ya sana, na tunaomba hizi sauti muzipaaze na muzisambaze ili Watanzania wengi salamu hizi ziweze kuwafikia na hatimaye hawa ndugu zetu tuweze kuwafariji. Sheikh Abdul Wakati, mwenyekiti wetu, njoo sasa utuendeshee zoezi lililobaki, kura upande wa kina baba kura 5, lakini pia hizi mbili za ziada, moja kina mama, moja kina baba. Tunaliendeaje? Na kina baba pengine wanaweza kasema zote mbili ziende kina mama, au kina baba moyo huo hatuna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.